Zima taa, ufunge mlango alafu ukam. Hivyo ndivyo vile huwa wanasema wengine. But kuna reasons tofauti tofauti za mwanamke kutaka umchape kuni kwa giza ila sio kwa mwangaza. Na we ndugu yangu, na kwa sababu uko na tamaa, hujawahi uliza maswali kwa nini huyu dem anataka nimchape kuni kwa giza. Wewe bora uingie, usikie utamu, ha, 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 alafu mwage. Umguseguse nyonyo, umudare kwa giza. Hujui mwili wake unakaa aje, hujui mwili wake una alama gani. Bibi ni wako, umeoa, umekaa naye miaka karibu 10, miaka 5, miaka ngapi, hujawahi ona hata nyonyo zake kwa mwangaza. Labda tu ile wakati ananyonyesha, tena anachomoa hivi kidogo ananyonyesha, labda kama mko na watoto. Lakini kama hamna, hujawahi ona hata tako lake. Sababu ni mob za mwanamke kutaka kuchapwa kuni kwa giza. Ndugu yangu, ukiwa unanitazama leo leo, kama uko na girlfriend ama uko na wife, nenda kaangalie mwili wake. Yes. Reason number 1. Dotted spots kwa makalio. Dotted spots kwa makalio. Kuna wale wanawake ambaye saa hiyo mmedarana, mmefanya nini, labda ni kwa mwangaza, unaona anarudi reverse, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Alafu analala kwa mgongo. Yaani hataki uone makalio yake vile yalivyo. Kunaweza kuwa na reason ya hayo makalio kukua hivyo. Kunaweza kuwa na sababu ya huo mwili wake kukua na hizo spots. Anaweza kuwa alipitia medical problems. Kama kwa mfano alipatiwa drugs ambazo zilikosa kuelewana na mwili wake. Yes. Anaweza kuwa alipatwa na chicken pox na zikakataa kutoka kwa mwili wake. Na kunaweza kuwa na sababu ya kwamba alijaribu kutumia madawa kuweka, yani kuongeza makalio yake, na results zikatoka kukua negative. Yani kuna mambo ambayo alijaribu kufanya kwa mwili wake na zikaenda mrama. That is number 1. Number 2, kuna wale wanawake ambao hawanyoi mafuzi, hawanyoi nunu. Yes. Ni vizuri kunyoa nunu. Unapata unadara dem vizuri, unagusa huku chini unasikia ni kama umeshika kichwa. Yaani ni kama umeshika kichwa. Mpaka unaingiza kidole unajaribu kugusagusa hivi na kidole ndio usikie, oh, kumbe ni nunu. Unasikia iko wet. So unajua wakati nunu iko wet unaweza dinya tu, kwa sababu hata kama iko na nywele, kama nunu iko wet ina fly, ina move, unaelewa? Yes. So anasikia aibu uone ile nunu yake ikiwa ina manyele. Number 3, kuna wale wanawake ambao wameweka matako fake. Yes, unajua kuna zile matako fake zenye anaweza vaa na kabisa ukose kujua ni matako fake. Lakini sasa pale kwa giza ndiye atatoa. Sasa wewe mwanaume amelala kwa mgongo hutajua, unashika hivi makalio unashangaa, hii makalio mbona sasa hii imekuwa ndogo? Lakini sababu ushaingiza mwanaume huwezi toa, raha ndio unapata. Kwanza saa hiyo unapata huyo mwanamke ni yule anajua kunengua kiuno, umeingiza hivi, kutoka pale ni shida, unasikia tu utamu utamu utamu. Alafu ukishamaliza sasa saa hiyo umeinuka hivi, anavaa kabla mtoke hapo, anavaa, unarudi tena unapata, hey, huyu dem pena matako hii inakuaje? Lakini hiyo ni ya yule mwanaume fala, mwanaume ambaye haja yake ni kutomba.
Sio ati ni kutaka kujua mwili wa mwanamke uko vipi. Haja yake ni kudinya. Umeelewa? Alafu reason number 4, uchafu wa white katikati ya matako ya mwanamke. Kuna ule mwanamke ambaye anaweza kukupigia doggy style na ukaona uchafu ya white hapo katikati ya matako, kutoka kwa mgongo ukiteremka hapo katikati ya matako ukirudi ndani. White chafu. Eh? Unapata mwingine anakataa hata kukupigia doggy style juu anajijua yeye mwenyewe, anajua zile vitu ambazo ako, yani ni mchafu kwa ufupi. Sasa haezi kukufanyia vitu kama hizo kwa mwangaza, anaitaka kwa giza. Alafu number 5, alama za kutoka utotoni. Kuna wale madem ambao wanapenda ama walikuwa wanapenda kucheza mchezo wakati wakiwa wadogo, wanacheza mchezo kama wanaume. Mpira, kuruka kwa miti, nini. Sasa amejaa maalama kwa mwili wake. Sasa anasikia aibu akionekana kwa mwangaza na mwanaume kwa sababu hamjazoeana. Lakini unapata mwanamke kama huyo, mkishazoeana ndio unaona, kumbe anakuanga na hizi vitu. And that's the reason to why I sometimes, and or not even sometimes, I usually insist on communication. When there is open communication, she will be open with you. And you as a woman, as a lady, you are always supposed to be open from the word go. Wacha mwanaume ajue mahali ambapo anataka kuingia pako hivi. Mwambie, hey, mimi sina mazoea ya kunyoa. Mafuzi yangu ni kubwa. So kama unaweza nitanyoa, kama utasikia vibaya, kama huwezi ingia pale pakiwa na nyele mob, nitanyoa. Mimi nilikuwa na shida fulani, nikapatiwa madawa na hizo madawa zikareact kwa mwili wangu. Ndio maana makalio yangu iko na spots spots. Mimi nilikuwa na chicken pox na wakati nilikuwa nayo zikakataa kupotea kwa mwili wangu. Ndio maana ni mwili wangu uko na spots za black. Number 6, mwanamke anasikia aibu sababu hamjazoeana, hajakuzoea, ni ile aibu tu, yani hajazoea mwanaume kumuona kwa giza, kwa mwangaza, so ana ile aibu kujificha ficha, kukaa kwa giza. Lakini mkishazoeana atakuzoea. Labda huyo mwanamke, wewe ndio mwanaume wa kwanza kwa maisha yake. Sasa hana hayo mazoea ya kukua uchi uchi ama tupu tupu mbele ya mwanaume. Umeelewa? Communication. Number 7, alama za kuchanjwa, uchawi. Kuna wale wanawake ambao walifanyiwa vichanjo ili maybe kuzuia mchawi asimfanyie mambo. Kuna ile alifanya maybe alitaka kufanyia mtu kitu fulani, ama alitaka kuattract mtu kutoka mahali fulani, alafu ika bounce ama ika go through whichever way. Kuna vichanjo fulani unaweza pata mwanamke ako nazo. Ni vizuri kucommunicate, kuelezeana, hivi ndivyo ilikuwa, mimi niko na vichanjo kwa mwili na hii ndio ilikuwa sababu ya vichanjo. Wengine watakupatia excuse ati ilikuwa ni madawa, nilikuwa ninaekwa madawa sababu ya ugonjwa fulani ama sababu ya kitu fulani. Ehe. Alafu kuna number 8, bleaching went wrong. Sasa kuna wale wanawake ambao walienda kufanya bleaching, walienda kubleach mwili alafu ikaenda south. Unapata mwanamke hapa ni brown, huku kwa uso ni brown, hapa kwa shingo ni mweusi, hapa ni mweupe, hapa kwa kifua, huku kwingine kwa nyonyo ni nyeusi, huku ni nyeusi, matako ni moja ni nyeupe, tako lingine ni nyeusi. Huyu mwanamke kutombana na yeye kwa mwangaza ni shida sababu ya hizo aibu. Anajulikana waziwazi kuwa yeye alifanya bleaching. Alafu kuna wale wenye wanatombana kama wamevaa nguo. Yes, ukimwambia toa anakuambia inua tu skirt ama top, hataki utoe, maybe huku chini utoe.
Kuna mambo ambayo anaficha kule kwa mwili juu. Number 9, matiti zimenyauka. Kuna yule mwanamke ambaye anasikia aibu sababu matiti zake zimeanguka, sababu zime drop. Sasa ako na ile aibu, hataki umuone kwa mwangaza, anataka tu mambo ya giza. Yes. Alafu kuna number 10. Hana nyele kwa kichwa. Kuna wale wanawake ambao wanakuwa wameweka tu nini weave, lakini akitoa ile weave unapata nywele zake zimejikula kula, yani nywele hakuna. So yeye huvaa hiyo, lakini sasa pale kwa giza atatoa. Atatoa. Sasa unajua mwanaume naye ukigusa hivi unasikia kuna nywele, lakini ukichunguza vizuri nywele zimetoka moja moja. Sasa anasikia aibu. Communication, my sister. Always communicate. Wacha mwanaume akupende vile ulivyo, lakini ukificha mambo mengine utafanya huyu mwanaume akutoroke ama akuondokee sababu ya vitu vidogo vidogo tu. Ile kitu yenye ungemwelezea mapema, kama ni mtu ambaye anakupenda vile ulivyo, anabaki na wewe, lakini kwa sababu ulimficha atajiuliza kama amenificha hii, ni mangapi amenificha. Communication. Number 11, alama za operation. Alama za operation. Kuna wale wanawake ambao hu go through C-section wakati wanajifungua. So kuna zile alama ambazo zinakuwa pale kwa tumbo kwa sababu ya kuchanjwa, kwa sababu ya ile operation mtoto wakati anatolewa. Sasa kuna wale wanawake zile alama hazijapotea, anajaribu kuficha. Communication. Number 12, kunyauka kwa abdomen. Kuna wale wanawake hapa kwa tumbo inakaa yani imejikunja, imejikula kula hivi. Sasa anaaibika mwanaume kumuona kwa mwangaza vile tumbo imejikunja kunja hivi. Mambo ni mengi ambayo wanawake huficha. Sasa ni aibu, anahisi aibu. My sister, be open. Communication from the word go. Alafu ili la jambo la mwisho ni malaika kwa miguu. Yaani mwanamke, kuna wale wanawake wenye hupenda kuvaa nguo ndefu, longi. Alafu kuna wale ambao wanapenda kuvaa miniskirt, lakini huku juu nywele zimejaa, yani malaika zimejaa kwa miguu. Sasa anaaibika mwanaume kumuona akiwa ako na hizo nywele. Kuna wale wanawake wamemea nywele mpaka hapa kwa tumbo, huku kwa kifua, kwa mgongo. So anasikia ile aibu kuonekana na mwanaume kwa sababu ya vitu kama hivyo. My sister, mwanaume akikuacha sababu ya vitu kama hizi, number 1, sababu ya malaika kwa mwili, sababu ya kunyauka kwa abdomen, sababu ya matiti kunyauka, sababu ya alama za utotoni, sababu za zile spots kwa ajili ya medical condition ulimuelezea, huyu mwanaume hakukuwa anakupenda from the word go. Huyu alikuwa na haja ya kukudinya. Sasa maybe amepata excuse ya kukuacha kwa sababu alikuwa anataka kukuacha lakini ameshindwa kupata excuse. So akiona hizo vitu anapata excuse ya kukuacha. Huyo hakukuwa anakupenda from the word go. Wachana na yeye. Tafuta yule mwanaume ambaye atakupenda, lakini ukipata mwingine, kuwa open, be truthful from the word go. Na wakati utaweka mambo kiwaziwazi kuanzia mwanzoni, yule mwanaume anajua ni mahali gani anaenda kuingia. Na kuambia, I can assure you, mambo itakuwa iko sawa, na hata we mwenyewe utafurahia sababu hautakuwa na regrets za baadaye. Lakini usipomwambia kiwaziwazi, kutakuwa na regrets zenye unasema huyu mwanaume yake ni mzuri, huyu mwanaume alikuwa mpoa, alikuwa ananifanyia kila kitu, lakini kwa sababu ya makosa yangu mimi sikuweza kukua waziwazi na yeye ameniwacha. Hizo ni regrets zenye unaweza avoid. See you in my next video.